Shetani anapata nafasi. Akishapata nafasi ndani yako, hautaweza kufanya jambo lolote. Ndio maana unajikuta unaogopa, unakuwa na hofu. Sasa kwa sababu umeona kuna kilinge cha kiganga, umeona kuna uchawi, umeona kuna kitu fulani kinafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Hata unajikuta asubuhi umeamka, umekuta nyumba yako imezingirwa au wamezungusha majivu au wakati mwingine unga sio wameweka nini. Sasa unaanza kuhofu, nini hichi sasa inakuwaje? Mimi leo ndo nimeisha, nimekwisha. Haleluya. Kwa sababu bado hujatambua mamlaka ulionayo. Kwa hiyo mamlaka yako ni kuu, iko juu zaidi kuliko ya yule mganga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mbele yako ukishatambua, ukishajua mamlaka ulionayo, huyo shetani hana chochote. Yaani huyo mganga hana kitu chochote mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza hawezi kukusogelea kwa sababu tayari unayo mamlaka ndani yako. Tunachotakiwa ni kutambua. Biblia inasema nimewapa amri ya kwenye nguvu zote zote. Haleluya. Tunaposema zote ni nguvu zote. Yaani iwe kubwa iwe ndogo iwe kati, zote sisi tuna uwezo wa kukanyaga, kuharibu na kubomoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukishatambua mamlaka ulionayo, adui hawezi kukusogelea. Hata vitu vya kufisha, hata kuwekea sumu au kuwekea vitu gani kwako, kwa mamlaka ulionayo ambayo Kristo ametia ndani yako, havitaweza kukuletea madhara. Haleluya. Hautapata madhara kwa sababu tayari wewe unayo mamlaka. Ile mamlaka ambayo Yesu alienda kumnyang'anya shetani, uliofungua leo alienda kumnyang'anya, ndio aliyotupatia sisi tuwe nao, tuliomwamini au tuliompokea. Ule funguo tunao kwenye mikono yetu, kwenye tunao, tunatakiwa tuutumie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari jioni leo ukatumia ufunguo, hiyo mamlaka, ukaharibu nguvu zote za adui? Upo tayari? Basi mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Tunaenda kuangalia tena Zaburi 91 mstari wa 13. Zaburi 91 mstari wa 13. Zaburi 91 mstari wa 13 inasema, utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu. Bwana Yesu asifiwe. Bado tunasisitiza kwa habari ya mamlaka tulionayo ambayo iko ndani yetu. Tunaweza kukanyaga nyoka, tunaweza kukanyaga kila kitu ambacho cha kipepo mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema joka ni shetani. Haleluya. Ni mawakala wote wa shetani, wote watumishi wote wa shetani. Tunapoona utumishi wa shetani, maana yake ana mkuu wao, kuna wa chini yake, wote wanafanya kazi na yeye, ambao ni kazi za ufalme wa giza. Kwa sisi hiyo mamlaka tulionayo ndani yetu, kazi yetu ni kuharibu ile falme wa giza, ule ufalme wa kipepo. Tunatakiwa tuharibu kuanzia mkuu wao na wale watumishi wake. Sisi kazi yetu ni kuharibu ule ufalme wa giza usiendelee, tutokomeze kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ni mara ngapi umeona familia yako inateswa au wenye ukoo wako unateseka kwa sababu tayari shetani ameingia? Sasa kwa kuwa umenyamaza kimya, hukutambua mamlaka ulionayo, ndio maana ukuta familia zinateswa, magonjwa, mizimu inaendelea kutesa, madhabahu inaendelea kuinuka kwa sababu bado hujatambua nafasi ulionayo. Haleluya. Mamlaka ulionayo hujatambua, ndio maana magonjwa bado yanaendelea. Lakini ukisimama kwa mamlaka ulionayo, unaweza kusambatisha na kuangusha. Hiyo ni magonjwa, hiyo ya urithi, hiyo ni mazingira fulani ambayo yako kwenye ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta kwenye familia unapitia, yani familia inapitia kuanzia mzazi wa kwanza, unakuta hali fulani inapitia, labda kama ni elimu, unakuta mtu anaishia darasa la 7, akifika darasa la 7 ndo wamesoma sana, tayari wameshaweka ukomo. Lakini kwa kuwa hujatambua mamlaka unayo, kuiharibu ile roho, kuifunga ile roho na kufungulia mafanikio ndani ya familia yako, unakuta baba anasema, hii tu itakuwa ni ya kawaida, basi tu, basi nitafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Unajikuta unaongea kwamba nitafanya nini sasa, na ameshatokea, basi labda familia yetu tumezaliwa ndo hivi, ikifika kiwango fulani ndo mwisho maisha, yani tunaendelea tu hivi. Haleluya.